Kuna wangapi?
Hapa kuna wawili, lakini huyo mmoja sasa yuko kazini.
Na huyu mwingine yuko ama yuko?
Baada ya hapo kutoroka, nikasikia kwamba siku ya asubuhi nikasikia kwamba kuna askari amekufa pia.
Inna lillahi wa Allahu Akbar.
Sasa wale maaskari wenye walikuwa pale wakazingira ule mosque, kawa sasa wanarusha risasi kwa nje kupiga ndani pale.
The victims, they did not only, justice was not only done, was manifestly seen not to be done.
It was meant to be a merry-making night. The bride and his groom were tying a knot inside the most respected place of worship. When police officers stormed the scene, 5 people were left dead, among them the bridegroom. Tonight on CaseFiles, the last dance starts now. The second week of August 1998, the country was marking the first anniversary of a massacre at a police station in Likoni in Kwale County that had claimed the lives of 6 police officers and 7 civilians. The powerful Kanu Provincial Administration, which had its grip on all the 8 provinces in the country, had advised against any form of gathering in Likoni and the expansive Kwale district. By the time the machetes and guns fell silent following the month-long ethnic clashes in the area, almost 100 people had been killed. The fact that a group of people will be daring enough to raid a police station had placed security agencies on the edge. But in the small village of Chaani in Diani, a wedding party was underway. Mpaji Hassani Jumbe and Ali Said Mwajeta were planning to formally tie the knot, a mosque serving an estimated 1,000 people in the area.
Pale awali tulikuwa tumeoana kabla ya ndoa, alafu kaja ukatendeka tendo la ndoa, lakini baadaye, baada ya kumjua Mwenyezi Mungu na kurudi kwa Mwenyezi Mungu, maanake ilikuwa kwa hatuelewi sote tu watoto, ilikuwa mambo tu ya kuishi boyfriend girlfriend, alafu ndio tukawa watu waishi pamoja, ikafanyika ndoa. Lakini baadaye, baada ya kusoma na kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tulikuta bwana wangu akaniambia sasa ni turudi kwa Mwenyezi Mungu vile inavyotakikana.
Women were busy preparing for the big night. Young men looking for potential brides were also heading for the wedding party. On Friday 13th, 1998, in their dozens, the young men and women made their way to the local mosque to witness a marriage between friends. The mood was right, the food was right, and the location of the wedding was perfect, right inside the confines of the mosque. Ali Mwembedi, pictured here, was among those invited for the big party. The bride, Mpaji Hassani Jumbe, told CaseFiles it was all set for the big night.
Ndoa vile watu wote wako mule waliohudhuria, wale ambao wamekuja kuswali na wale wengine ambao walikuwako pia wamehudhuria pale ndani. Mimi nilikuwa upande wa kwa wanawake na yule mume wangu akawa upande wa kwa waume, manake hatuonani kwenye msikiti.
The Islamic preacher that night was a popular Imam, Muhammad Ali Mwatakucho.
Mchana wake kulikuwa kuna mambo ya preparations za hiyo harusi, na huo mchana kuliwahi kuja polisi pale kwetu msikitini, wakaja wakaangalia angalia, alafu wakaondoka.
Baadaye usiku ndio ilikuwa ni hiyo harusi.
Unknown to the wedding planners, the presence of the police near the mosque that afternoon was not about the enhanced security as a result of violence 1 year earlier, but it was something else. Police were looking for one young man who had assaulted an elderly preacher at the mosque.
Kuna siku moja kulikuwa kuna wazee wamekuja kufunga msikiti. Sasa sisi tunataka tuingie msikitini, wale wazee hawataki sisi tuingie mle ndani. Sasa watu wakasukumana pale. Sasa yule mzee akasukuma, akaanguka chini. Yule mzee alisukuma, lakini hakuanguka. Akachukua hatua kwamba ameumizwa, aende akachukue P3 yule mzee. Akaenda kuchukua P3, ndio siku hiyo askari wakaja wakawa wamemfuta huyo jamaa. Hiyo tu.
Ndio sasa tukawa kama kuna kitu chaendelea, lakini hatukujua kuendelea nini, vile tuko ndani. Mara tutasikia mlio wa gari hivi, lakini hatujui kama wajua karibu na barabara hivi napita. Hatukujua ni gari za hapo wala za pita.
Askari wamesimama kwa mlango, wakagonga gonga mlango na wakitaka mtu fulani kwenye kati ya sisi pale. Na basi akajibizana na mwalimu akaambiwa, sahii tuko kwa ibada yetu, kwa hiyo kama mnamtaji mtu mgoje kwa baada ibada ama mumfuate kwake.
Sasa yule mwenzetu alipoamua kwamba anatakikana, ilikuwa ngumu sana kutoka. Sababu gani? Akiangalia askari wana bunduki na wamekuja usiku, mimi nitapelekwa wapi saa hii? Kila mmoja akawa hana la kufanya sasa.
Basi wale maaskari wakakazana, yule mwenye alikuwa akiongea akakazana kwamba wao wamekuja kufuata kazi yao na lazima watekeleze kazi yao hapo, hawana haja kuwa waende wapi wala wapi, watakuwa wao wamekuja hapo kumfuata huyo mtu ni hapo. Sasa akaambiwa basi hasitaweza kuwaruhusu kwa sababu si bado tuko kwenye ibada. After ibada mtajua vile mtafanya. Sasa wakasema wao haiwezekani na lazima waingie. Basi sasa wakawa wanaingia kwa nguvu, ndio akaambiwa na mwalimu, kwanza hamruhusiki kuingia kwa sababu mko na viatu na hii ni nyumba yetu ya ibada, huwa hatuingii na viatu. Wakasema wao wanaweza fanya kile wanafanya, wakaingia, kawa wanaingia kwa lazima. Sasa kati ya kule kuwa wazuiwe wasiingie, kama wanataka waingie na viatu, ndio mmoja wao kati ya wale akakoki bunduki yake na akaifyatua.
A wedding party had turned into a shooting party.
Mara ndio nasikia toka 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 toka. Sasa twashangaa kumfanyika nini? Kiasi cha muda twasikia marisasi.
Mara ya mwanzo askari alifyatua risasi, akapiga mwenzetu mmoja alikuwa akiitwa Neru, kipiga kifua. Sasa akawa anababaika sasa ile weka fujo vile, watu wakamshika mwenzi wao pale mpaka akaanguka. Ndio pale askari na wao wakaingia mule ndani, wakawa wanataka kushika yule ambaye kwamba wanamtaka. Kabidi vurugo vurugo, yule jamaa naye atafuta nafasi afanye nini? Atoroke. Anajui mimi nikishikwa nitafanywa nini usiku kama huu. Wakati huo hata mimi nilikuwa bado ni mdogo sana. Sasa ile vurugo vurugo, askari wakaanza kuchapa risasi, askari wakachapa risasi, wakachapa risasi, vurugo vurugo baina askari na watu, vurugo vurugo mule ndani. Kabidi na mimi nikajiingiza ndani ya msikiti kule mbele ili na mimi nijifiche. Kiangalia wenzangu wengine wamelala, wengine wametoka, sijapata nafasi ya kutoka mimi.
By the time the guns fell silent, 5 people, among them a police officer, were dead.
Nikatoka tu pole pole nilivyotoka vile, lakini kule nje naona mataa. Sasa pia ile njia ya kutokea mimi mwenyewe sikuijua ni ipi, nilitoka tu nikikimbia, sijui nakimbia wapi. Tukakimbia mpaka kwenye misitu, tukajificha hapo msituni. Angalau ile nafsi yasema acha kukitulia. Pengine labda alikuwa mambo ya mara moja, tarudi tukaangalie wenzetu vile alivyokuwa. Lakini baada ya muda kidogo kaanza tena sasa. Bunduki zalia, bunduki zalia, mabunduki yalia. Sasa hapa hakuregeleki tena. Acha nishike njia nende zangu nyumbani nikaangalie, sijui kama mwenzangu yuko hapo ndani.
Amekimbia na yeye amepata nafasi, ametoka wala mvipi.
Taharuki ile ghadhabu ya kuwa mwenzetu ndio huyo ameanguka hapo, analia, hata madamu yanamtoka, anamtiririka, na wale bado wanaingia. Sasa bahati mbaya akiingia wa askari mmoja akawa ameingia kwa nguvu, na alipoingia kwa nguvu jilimtokezea nini, ndio bunduki yake akapata amepokonywa na ikarushwa kando. Sawa, akawa sasa anabwegana na wale waumini wenye tuko pale, tukimsongesha atoke.
Akapigwa risasi ya kifua, na alipopigwa huyo risasi ya kifua, wakati anazunguka kwenye ule msikiti katika hali ya kutaharuki, mmoja wale maaskari naye akashikwa kwa katika kuzuiwa naye, kwa nini ampige mtu risasi? Basi katika hali hiyo ya kuzuiana zuiana, kulikuwa kuna taa ya karabai pale, ilikuwa ni usiku. Ile taa ya karabai ilianguka na ukazima taa, ikawa sasa ni giza.
Nikajaribu kutoka. Nilipofikia karibu na kutoka, ikabidi askari wakarusha risasi. Ikapiga kwenye ukuta, ikapitia kwenye ukuta alafu kanigonga mimi kwenye mguu. Ikabidi pia mimi nianguke chini. Ikawa siwezi kusimama pale, mguu nausikia una uzito. Sasa ikawa vurugo mule ndani, kila mmoja anatafuta njia ya kutoka, lakini kutoka haiwezekani.
The Imam, the groom, a police officer and three other people, including Mohamed pictured here, had died. It was commonplace for police officers to target innocent victims every time one of their own became victim of violent attackers. This happened especially after the Likoni police raid. Even a place of worship could not stop them. CaseFiles takes a short break.